Kilichotokea ni jambo la kikanuni. Mpaka dakika chache kabla ya kuanza kwa mchezo tulikuwa tumepokea uthibitisho kwa maana ya leseni za wachezaji wanane tu wa Kitayosce kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwamba ndio pekee ambao wana hadhi ya kucheza mchezo wa ligi, kwa maana ndio waliosajiliwa kwenye mfumo rasmi wa usajili. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya Ligi Kuu ibara ya 30 inasema mwamuzi ataanzisha mchezo pale uwanjani kutakapokuwa na wachezaji wasiozidi 11 lakini wasiopungua 7. Na tayari sisi tulikuwa tayari tuna wachezaji wanane Kitayosce. Wale wachezaji wanane wa Kitayosce walikuwa wana hadhi ya kucheza mchezo wa ligi, na kikanuni tuliruhusiwa kuanzisha ule mchezo, na ndio maana mwamuzi alianzisha mchezo kukiwa na wachezaji wanane Kitayosce. Lakini tumeshuhudia wote hapa, baada ya dakika kadhaa za mchezo wachezaji wawili wa Kitayosce walipata majeraha na wakapata huduma uwanjani kabla ya kutolewa nje, na madaktari, daktari wa timu pamoja na daktari wa mchezo wakatuthibitishia kwamba wale wachezaji hawawezi kuendelea na mchezo. Kanuni ile ile ya 17 ibara ya 31 sasa inasema itakapotokea wale wachezaji wasiopungua 7, mmoja wao ama zaidi wakapata dharura ambayo itawafanya washindwe kuendelea na mchezo, mwamuzi atamaliza huo mchezo na timu pinzani itapewa ushindi wa alama 3 na mabao 3. Kilichotokea wakati tukio hilo linatokea kwamba Kitayosce hawezi kuendelea na mchezo kwa mujibu wa kanuni, tayari Azam FC walikuwa wanaongoza kwa mabao 4. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni sasa manake Azam FC wamepata ushindi katika mchezo wa leo pamoja na mabao 4. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea na mchezo umemalizika na taratibu zingine kama hivi zinaendelea. Mmefanya mkutano wa wanahabari, mmewahoji makocha wote wawili, na mimi ambaye huwa mnioji leo mmeniita mnioji. Kwa hiyo mchezo umemalizika kama hivyo. Sasa turudi tukapumzike makwetu.
Sasa nyie kama bodi ya ligi, labda kitu gani mnatoa wito kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu msimu huu? Kwa hiki kimetokea kwenye timu ambazo zimepanda ligi.
Of course ni wito ambao tumekuwa tukiutoa, kama utakuwa unafuatilia vema, tumekuwa tukiutoa tangu msimu wa 2022 2023 umetamatika. Sisi mara zote tumekuwa tukitoa taarifa kwa klabu zetu, kwa sababu sisi ni chombo cha klabu. Tumekuwa tukitoa taarifa kwa klabu zetu kufanya maandalizi. Maandalizi ya msimu yanaanza mapema. Yanahusisha vitu vingi, yanahusisha miundombinu kwa maana ya ukarabati wa viwanja, yanahusisha usajili, yanahusisha kuajiri maafisa wenye sifa na hadhi kwa mujibu wa kanuni, na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani hapa fundisho ni kwamba klabu zinapaswa kuzingatia kufanya maandalizi mapema. Kwa mfano, masuala lililotokea leo hapa ni masuala ambayo yanahusisha usajili wa wachezaji mpaka ligi inaanza, na ligi haijaanza leo, imeanza siku mbili nyuma na imeanza jana na kwamba usajili, zoezi la usajili ndilo lililokwamisha Kitayosce. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba walichelewa kukamilisha zoezi la usajili. Kwa hiyo sisi wito wetu kwa klabu zote, si tu upande wa usajili, hata miundombinu kwa maana ya viwanja. Sisi siku zote tumekuwa tukisema kwamba ligi yetu kama mnavyofahamu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika, ni ya 39 kwa ubora duniani. Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kushusha hadhi ya ligi hiyo, sisi tunaweza tukakipokea. Kwa hiyo ikitokea uwanja unakosa sifa, hata kama umechezewa mchezo mmoja utafungiwa, utaondolewa kwenye viwanja ambavyo vinatumika kwa michezo ya ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wito wangu kwa klabu ama wito wa bodi ya ligi kwa klabu ni kuongeza nguvu katika maandalizi kuelekea msimu huu ambao mimi nina uhakika ni msimu mgumu zaidi, ni msimu ambao utakuwa na ushindani na wadau watapata burudani kubwa sana. Leo hapa tuwaombe radhi sana wadau waliojitokeza kwenye uwanja wa Azam Complex, wameshindwa kupata ile burudani ambayo inawezekana walitoka makwao wakitarajia watakuja kuipata. Kwa hiyo kwa niaba ya klabu zote, kwa niaba ya bodi ya ligi, tunaomba radhi ya mashabiki waliokuja wasikate tamaa, waendelee kuja viwanjani kwa sababu hili limetokea leo, litapatiwa ufumbuzi na haki.
Kocha Yusuf Dabo, lakini leo tumeshuhudia akiwa katika benchi la Azam FC. Litolee ufafanuzi hili nalo pia imekuwaje?
Yeah, of course masuala ya sifa za makocha, sifa za wachezaji ni masuala ambayo yako chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Na wao ndio wanaotutumia sisi taarifa za kwamba huyu anastahili kuwepo, huyu hastahili kuwepo. Na sisi jukumu letu ni kutoa taarifa kwa wahusika, kwa maana kwa klabu. Na Kanuni zipo. Kanuni zipo zinazoguide hizo taratibu. Kwa hiyo kama umemuona mchezaji, umemuona kocha, umemuona daktari ambaye hana sifa kwa mujibu wa kanuni, amehusika kwenye mchezo, basi wewe subiri uone kanuni zitasema nini kuhusiana na hilo jambo na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote. Kama ni jambo la kikanuni basi litamalizwa na kanuni. Yeah.
Kuna wale ambao wanapata mkanganyiko. Kuna makocha ambao walikuwa wana sifa hapo nyuma kukaa katika benchi la ufundi, lakini hivi sasa wamekuwa hizo sifa hawana. Ni kwa nini? Kwa msimu uliopita walikuwa nazo, lakini kwa msimu huu hawana.
Nimesema masuala yote yanahusisha sifa za makocha yako chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Of course mimi natamani kujibu maswali ya wale ambao wana sifa na wamekuja kwetu. Sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania jukumu letu ni kupokea wenye sifa na kuhusika nao kwenye michezo.